Daraja bado halijakamilika. Kivuko sasa hivi kimekuwa na matatizo makubwa sana, kimekuwa na usumbufu mkubwa sana. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa umekuja, nafikiri utapata nafasi ya kupita Pangani kabla hujavuka kwenye daraja. Mfika pale, nadhani unaweza ukatoa maamuzi ya kuweza kutusaidia, sababu hatuna namna ya kuvuka pale zaidi ya kile kivuko. Naamini utalipokea na utalitolea maelekezo. Asante sana.
Mheshimiwa, tulipata breakdown ya hiki kivuko. Kuna parts ambazo ziliharibika, zilisagana zikalika. Kwa hiyo tumeagiza genuine kutoka Uholanzi, zitakuja zitafika Dar es Salaam tarehe 16. Lakini kwa sasa wakati tunasubiria zile, tulichukua zile zilizoharibika tukazipeleka Dar es Salaam tukachonga, alafu tumekuja tumefunga, leo tumeweza kurudisha huduma hii mchana. Kwa hiyo kwa hivi vya kuchonga vitatusogeza wiki mbili tatu mpaka vile original vikifika tunafunga, tunakuwa salama zaidi.
Kilikaa bila kufanya kazi kwa muda gani? Kivuko
Kimekaa kwa siku 4.
siku 4.
Ndio.
Hiyo akili ya kuchonga mliipata lini na kwa nini hamkuipata toka mwanzo?
Hizo siku 4 baada ya hiyo breakdown kutokea tu tulielekeza mafundi wakakifungua, alafu kesho yake asubuhi kikaenda naye. Kwa hiyo hizo siku 4 ndio tangu kustop kuchonga mpaka kurudisha huduma.
Hivi sasa mmevichonga vingapi?
Tumechonga viwili complete set.
Complete set.
Ndio.
Kimoja kina gharimu hela ngapi?
Milioni 8 anasema chombo kimoja.
Kimoja, seti moja ni milioni 8
Ndio.
kuchonga Dar es Salaam.
Kuchonga Dar es Salaam.
Kipya iko mlichokiagiza kitagharimu hela ngapi?
Hii tunaomba tujiridhishe, lakini
Kwani nani anayenunua?
tunanunua sisi kupitia kitengo chetu cha manunuzi.
Inawezekanaje nyinyi wenyewe msijue tatizo ambalo linakusumbueni asubuhi, mchana na jioni?
Na kitu kimoja.
Yaani wewe uagize alafu usijue kwamba ni hela ngapi, inawezekanaje?
Asante mheshimiwa, tumeagiza parts za aina kama 5 tofauti.
Ehe,
Kwa hiyo haraka haraka kichwani na ile block figure ya transaction nzima, lakini kwa component moja ananiambia hapa kwamba ni around milioni 22.
milioni 22.
Ndio.
Kuagiza nje milioni 22, kuchonga hapa milioni 8.
Ndio. Milioni 8, ndio.
Sasa katibu mkuu, kila mara huwa nakwambia watu wetu hawa, sisi tunatangulia kupata hizi taarifa kila mara, lakini wahusika hawapo, hawaioni ile hali halisi kwamba labda kwa mfano kama kimekaa hapa siku 4 kivuko hakifanyi kazi, wao hawaoni ule uhalisia. Yani meneja wa Dar es Salaam wa kanda ya mashariki anakuwa yuko huko huko, na sisi wengine tunakuwa tuko huko tuliko. Hakuna mtu ambaye anaweza akafeel akahisi ile shida watu walioipata zile siku 4. Hilo ni tatizo kubwa sana. Sasa mimi nitataka nichukue uamuzi, lakini uamuzi ninaotaka kuchukua ni lazima nijiridhishe kwamba iko tabu. Yawezekana watu wanahujumiana wenyewe hapa kwenye utendaji wa kazi, ama mengine inaweza kuwa kweli tu kivuko kimechoka. Kwa hivyo lazima nitatengeneza timu ya kunieleza, na hii timu nitaipa wiki moja tu iniambie ukweli kabisa, wala sio ya watu wengi, watatu tu wananitosha sana kwa kazi hii. Nipate niambiwe ni nini hasa kinaendelea hapa. Haiwezi kuwa kila siku watu wanapata tabu, wanarudi, wanaenda, alafu unaanza kuwasiliana, katibu mkuu, vipi uko Pangani?